Kati ya mataifa hayo mawili ya pembe ya Afrika.
Na raia wa Burundi wanaohitaji matibabu maalum wameanza kunufaika na huduma za hospitali ya Tanzania ya Benjamin Mkapa iliyoanzisha mpango wa kambi za matibabu nchini Burundi.
Tumekuwa tukitoa kwa wananchi wa Burundi sasa katika mikoa miwili, mkoa wa Gitega, lakini pia mji mkuu wa Bujumbura. Na matibabu ambayo tunatoa kule ni katika maeneo mbalimbali ya upasuaji.
Viwanjani, England yafuzu kombe la taifa bingwa Ulaya timu za wanawake. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Na msikilizaji, lakini kwanza ni taarifa ya habari, nami Sarafina Robi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameahidi kutengeneza mpango mpya wa kupambana na ufisadi. Hii ni baada ya maamuzi yake kuweka mashirika ya kitaifa ya kudhibiti ufisadi chini ya udhibiti wa kisiasa kukashifiwa vikali. Tangazo hilo limesababisha maandamano katika mitaa ya miji ya Ukraine na onyo kali kutoka kwa viongozi wa Ulaya. Zelensky alichapisha siku ya Jumatano kuwa alikuwa amesikiza raia na kwamba kupambana na Urusi kunahitaji utekelezwaji wa sheria thabiti na mwonekano wa haki. Wakuu wa mashirika ya kupambana na ufisadi nchini Ukraine wanaendelea kusisitiza kuwa uhuru wao unapaswa kurejeshwa. Mmoja wa maafisa wakuu wa Palestina ameiambia BBC kuwa Hamas sasa imewasilisha jibu lake rasmi kwa mkataba uliofanyiwa marekebisho yaliyopendekezwa kusitisha mapigano yaliyowasilishwa na wapatanishi. Mpango huo unasemekana kuangazia masuala matatu muhimu, ikiwa ni utaratibu wa kuingiza msaada wa kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza, kuondolewa kwa vikosi vya Israel kutoka kwa maeneo yaliyotekwa na hakikisho la kusitisha mapigano kabisa. Masuala haya yote kwa muda mrefu yamekuwa yakiwasilishwa kwenye majadiliano na Israel, huku majibu ya Hamas yakiashiria kuwa kumekuwa na hatua chanya za kuyatatua. Familia za raia wa Uingereza waliouawa kwenye ajali ya ndege ya Air India mwezi uliopita zinasema baadhi ya miili ya wapendwa wao ilitambuliwa kimakosa kabla ya kurejeshwa nyumbani. Mtoto wa kiume wa mwanamke aliyefariki katika ajali hiyo ameiambia BBC mwili tofauti ulipatikana kwenye jeneza lake. Victor Kenani na maelezo zaidi.
Gazeti la Daily Mail limeripoti visa viwili ambapo miili ambayo haikutambuliwa vizuri ilirejeshwa kwa wapendwa wao Uingereza. Kwenye kisa kimoja walishuhudia mwili usio wao kabisa, huku kwenye kisa kingine ikisemekana kuwa kulikuwa na sehemu za miili tofauti kwenye jeneza moja. Waziri wa mambo ya nje wa India amesema wamejua kuhusu habari hiyo na wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu na upande wa Uingereza pindi tu walipopata malalamishi hayo. Taarifa rasmi inasema kwamba kufuatia ajali hiyo mbaya, mamlaka zinazohusika zilifanya utambulizi wa waathiriwa kulingana na itifaki zilizowekwa.
Na mtoto wa wanandoa wa Uingereza waliozuiliwa na kundi la Taliban miezi 5 iliyopita ameiambia BBC kuwa anahofia kuwa huenda wakafariki wakiwa bado gerezani. Hamid Abubakar na maelezo zaidi.
Peter Reynolds aliye na miaka 80 na Babi aliye na miaka 76 walikamatwa tarehe 1 Februari walipokuwa wakirejea nyumbani kwao katika jimbo la kati la Bamiyan huko Afghanistan. Haijulikani hasa kwa nini walikamatwa na kuzuiliwa. Mtoto wao wa kiume Jonathan Reynolds amesema afya yao inazorota kwa kasi, huku babake akipata degedege kubwa na mamake akifa ganzi kutokana na upungufu wa damu na utapiamlo. Waziri wa mambo ya nje wa Taliban amesema wanapewa matibabu na kwamba juhudi zinaendelea ili kuachilia huru, lakini mchakato huo haujakamilika. Umoja wa Mataifa ulionya Jumatatu kwamba wanandoa hao wanaweza kuangamia katika hali hiyo ya kudhalilisha ikiwa hawatapata huduma ya matibabu mara moja, ikiita kuzuiliwa kwao kukosa ubinadamu.
Na Umoja wa Mataifa unasema mwisho wa mwezi huu utalazimika kusitisha msaada wa chakula cha dharura kwa zaidi ya mamilioni ya watu kaskazini mashariki mwa Nigeria kutokana na ukosefu wa ufadhili. Shirika la mpango wa chakula WFP limesema hili linafanyika huku kukiwa na viwango vya juu vya ukosefu wa chakula. Shughuli za wanamgambo zimeongezeka hivi karibuni na kusababisha raia kukimbia makazi na mashamba yao. Shirika la WFP linasema akiba yake ya chakula imeisha kabisa na kwamba matibabu yanayoweza kuokoa maisha yataisha kwa zaidi ya watoto 300,000 walio chini ya umri wa miaka 2. Hii ni BBC.
Ya habari za dunia imesomwa na Sarafina Robi. Matangazo haya ya Dira ya Dunia yanasikika kwenye tovuti yetu bbcswahili.com, lakini kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili na kwenye FM. Lakini pia unaweza kuyafuatilia matangazo haya kupitia redio ya shirika mbalimbali. Nchini Tanzania ni Radio 5 Arusha, Radio Free Africa na Radio 1. Nchini Kenya ni Mwanedu FM na County FM. Huko Uganda ni Radio Paidha na Voice of Karamoja, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Redio Muungano Beni. Jioni hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Leonard Mubali akiwa Dar es Salaam. Kwema huko?
Kabisa Caro Robi, nashukuru sana. Tuanze kazi.
Karibu.
Asante. Karibu msikilizaji, tuanze yale tuliyokuandalia, ambapo zaidi ya mashirika 100 ya kutoa misaada ya kimataifa na mashirika ya kutetea haki za binadamu yanaonya kuwa raia wa ukanda wa Gaza pamoja na wahudumu wa mashirika ya kutoa misaada wanakabiliwa na baa la njaa. Shirika la madaktari wasio na mipaka la MSF, Save the Children na Oxfam ni miongoni mwa waliotia saini taarifa ya pamoja inayosema wenzao na watu wanaohudumia wanadhoofika kwa kukosa chakula kufuatia hatua ya Israel ya kudhibiti misaada inayofika Gaza. Na Steha Mohamed na maelezo zaidi.
Hunger is everywhere you look. People are fainting.
Ni mmoja wa wafanyikazi wa mashirika ya kutoa misaada.